Vita inayotokea mbele yako lazima upigane. Watu wengi hawaelewi hii kanuni ya kwamba sio kila vita inayotokea mbele yako lazima upigane. Yuko mtu mmoja ndani ya Biblia anaitwa Joshua. Joshua ni kijana ambaye alikuwa mtendakazi chini ya Musa. Musa alimpenda sana Joshua kwa sababu alikuwa anasimama mstari wa mbele wa vikosi vya majeshi ya wana wa Israeli au Wayahudi. Siku ilipofika Musa ametwaliwa na Bwana, Joshua alikabidhiwa uongozi na Mungu mwenyewe akiwa pamoja na kijana mmoja anaitwa Caleb, ili aweze kuwachukua wana wa Israeli kuwapeleka Kanani ambako Musa alitakiwa kuwapeleka wana wa Israeli. Lakini yeye alianzisha maono, lakini kwa sababu maono na ile kazi ilikuwa ni ya Mungu, lazima maono yatimie ya kimungu. Wewe unaweza ukayaanzisha maono, lakini Mungu akainua watu wengine wa kuyatimiza. Japo Musa hakuwepo, lakini mpango wa Mungu wa kuwatoa wana wa Israeli au Wayahudi Misri ulikuwa pale pale. Joshua wakati akiwa na wana wa Israeli, Biblia inasema viliinuka vikosi vya kuja kupambana na wana wa Israeli. Ukiangalia katika historia ya taifa la Israeli, ni taifa ambalo limeanza na kuendelea likiwa katika vita. Wakati wamekuja maadui kwa ajili ya kupambana na Joshua, kwa sababu Joshua alikuwa anajua hii kanuni ya kwamba sio kila vita lazima upigane, sio kila maneno yanayotamkwa juu yako lazima uyajibu, sio kila uongo uliotungwa juu yako lazima uujibu. Hakuna silaha kubwa kama kunyamaza. Baada ya Joshua kuwa ameigundua hii siri ya kwamba sio kila vita lazima nipigane, Biblia inasema akatazama ya kwamba wakati jua lilipokuwa linawaka vizuri, vikosi vya maadui walikuwa wakishinda juu ya taifa la Israeli. Joshua akaamua kumwomba Mungu ili kulisimamisha jua. Raka sakataka. Biblia inasema alipolisimamisha jua, maana yake Israeli ilipata ushindi mkubwa. Sikiliza nikueleze, kuna vita nyingine shetani huwa anaanzisha ili kupotezee muda. Sio kila vita lazima upigane, sio kila tuhuma lazima uzijibu. Kuna wakati unatakiwa unyamaze kimya. Hemu angalia matukio ambayo yanaendelea sasa hivi duniani. Ni nani aliyeinuka juu ya taifa la Israeli akashinda? Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Goliath, anaaminiwa na vikosi vya Wafilisti. Walikuwa ni makomando, walikuwa ni majasusi. Lakini alisimama kijana mdogo akiwa na Bwana anaitwa Daudi au David, akiwa na jiwe pamoja na kombeo, alimpiga Goliath katika utosi na akadondoka chini na akamkata kichwa yule Goliath, na Israeli ikawa imepata ushindi mnono na ushindi mkubwa. Lakini kuna wakati taifa la Israeli lilipigana vita ya siku sita au siku sita. Ndani ya siku sita wanapambana na zaidi ya mataifa matano, lakini Israeli ikapata ushindi. Tunaelewa nini kinachoendelea sasa hivi duniani? Biblia inasema ya kwamba utakapombariki Israeli, Utakapoibariki Israeli, maana yake na wewe utabarikiwa. Lakini utakapoilaani Israeli, maana yake na wewe utalaaniwa. Sisi kama kanisa ni watoto wa imani wa Ibrahim. Kwa hiyo tunahesabika kwa imani, sisi ni Wayahudi, sisi ni Waisraeli kwa imani, kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inasema yeyote atakaye kugusa wewe vibaya, maana yake ameigusa mboni ya jicho la Mungu. Kama mtu akikugusa kwa mema, maana yake amezigusa baraka zile ambazo Mungu aliziamuru kwa Ibrahim. Maana yake hizo baraka zitakuja juu ya maisha yako, kwa wewe ambaye unamgusa mtu anayemwamini Kristo, kwa wewe ambaye unamgusa mtu ambaye ameokoka, kwa wewe ambaye unamgusa mtumishi wa Mungu. Lakini kama ukimgusa kwa mabaya, maana yake unakuwa umegusa mboni ya jicho la Mungu aliye hai. Na kutangazia leo kila vita ambaye imetokea mbele yako, wala usihangaike kujibu, wala usihangaike kupambana. Hemu mwachie Mungu. Yeye anasema ni Bwana wa vita, ili aweze kukupigania. Mungu analipigania taifa la Israeli, hata kama dunia yote wakikataa, lakini yuko Bwana wa majeshi ambaye anasimama na taifa hilo. Biblia inasema hata wakati ule wa vita ya Armagedoni, manake Magogu na Magogu watasimama, haya mataifa yenye nguvu watasimama kinyume na Israeli, lakini Biblia inasema ya kwamba Kristo atakuja kwa ajili ya kuimaliza hiyo vita ya Armagedoni. Hata sasa tunajua wote walioigusa Israeli kwa mabaya, tunaona mabaya yamerudi vichwani mwao. Wote walioigusa Israeli kwa mema, tunaona baraka na wema wa kimungu ukiwa katika maisha yao. Nami nakutangazia wewe, yeyote ambaye ameyagusa maisha yako kwa ubaya na kwa hila, mabaya aliyokuwa anayakusudia juu yako yanamrudia yeye mwenyewe. Yeyote aliyeyagusa maisha yako kwa wema na kwa kukubariki, baraka za Mungu zinakuja juu ya maisha yake, juu ya watoto wake, juu ya wajukuu wake, juu ya vitukuu vyake. Hiyo ndiyo kanuni ya kibibilia. Yeyote ambaye anasimama kinyume, Biblia inasema katika kitabu cha Joshua ya kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza akasimama mbele yako, labda wewe mwenyewe umruhusu kusimama. Nataka nikutangazie ya kwamba sio kila vita lazima upambane. Ni wakati wa kunyamaza. Hata kama huyo kijana amevunja uchumba bila kukuambia, hata kama huyo binti amevunja uchumba bila kukuambia, wala using'ang'ane naye. Futa machozi yako, nyamaza, mwachie Bwana. Yako maneno magumu ametamka mbele yako, wewe mwachie Bwana wa majeshi. Wewe nyamaza kimya, atasimama mtetezi wa haki. Biblia inasema ya kwamba ukweli utakuweka huru. Nilikuwa na baba yangu ninayemheshimu sana, baba yangu wa kiroho. Siku moja aliniambia, amelala mauti, aliniambia, Lazaro, uwe ni mtu wa kuzungumza ukweli, hata kama ukweli unauma. Siku moja ukweli unafunikwa na matope, lakini siku moja ukweli utasimama. Kweli itasimama, kweli itasimama. Wanaweza wakawa wamekutungia maneno mabaya, wanaweza wakawa na kusema vibaya. Hata Daudi anasema, usiku kucha wananitafuna kwa maneno, wala usijali hayo maneno yao. Inuka tena katika jina la Yesu Kristo. Ninazungumza na mtu hapa.
Ambaye amelala kitandani kwa sababu ya vita ya ukoo. Watu wameinuka wanachukua mali za baba yako, watu wameinuka wanachukua mali za mme wako, hawajali kabisa. Wao toka katika hayo manguo meusi kwa jina la Yesu. Bwana akutoe katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukupigania, wala usihangaike nao. Mwachie Bwana wa majeshi aweze kukuletea ushindi katika mikono yako. Raka sakata yakate, natangaza ushindi katika maisha yako. Wamekutengenezea fitina hapo ofisini ili uweze kufukuzwa kazi. Wamekutengenezea fitina hapo shuleni ili uweze kufukuzwa katika masomo. Bwana wa majeshi anaenda kuingilia kati. Ora kasakatayaka mandarabosekerikarabasaka, na kutangazia usipigane, mwachie Mungu yeye mwenyewe. Bwana wa vita aingilie kati katika jina la Yesu.